5 mwezi wa 11 mwaka 2024, hii ilikuwa ni majira ya saa 9 alasiri huko katika kitongoji cha Kongowe, kata ya Nyanguge, wilaya ya Magu. Katika kituo cha polisi Nyanguge kuliripotiwa taarifa ya mtu mmoja aitwaye Mariam Marco. Huyu ana umri wa miaka 27, ni mkulima na mkazi wa Kongowe. Huyu alijaribu kujiua kwa kunywa sumu. Baada ya taarifa hizo kufika katika kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi waliweza kumchukua muhanga huyo na kumpeleka katika kituo cha afya Mabuye kwa ajili ya matibabu. Ina maana alikuwa amekunywa kiasi cha sumu. Wakati madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake, huyu Mariam Marco aliweza kufariki dunia. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo, hasa ambao ulitokana na kutengwa na mume pamoja na ndugu zake kwa sababu ya ulevi wa kupindukia. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunawaasa wananchi wote kufuata njia sahihi za kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maisha, hasa kwa kuhusisha ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa dini, lakini kama kuna uwezekano pia kuwahusisha hata washauri nasihi, ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Ukiwashirikisha hao wote katika kuwaeleza, watakupatia ufumbuzi, na hivyo wananchi wanaweza wakaondokana na msongo wa mawazo unaopelekea matukio haya ya kujidhuru au mauaji. Lakini pia tunachukua nafasi hii kuzidi kuwakumbusha wanafamilia wote kuendelea kutoa ushauri nasihi kwa watu ambao wamejikuta katika lindi la ulevi na kujikuta wanapata changamoto za ulevi uliokithiri, hivyo kuwa na msongo wa mawazo na kushindwa kuwa wazalishaji mali katika familia, ili waweze kubadilika, wabakie kuwa raia wema wanaoshiriki shughuli za uzalishaji mali, ili familia zibaki kuwa na upendo na furaha.